Ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu, daktari wa siku zote, daktari wenu Dr. Chikalamoto. Ninaendelea na elimu mbalimbali katika chaneli yetu ya Dr. Chikalamoto kuelimishana. Ukiendelea kumfuatilia Dr. Chikalamoto utapata faida nyingi na utaelewa mambo mengi sana, na utajua jambo gani linapokutokea ujue kwamba hii inasababishwa na nini, kwa sababu utakuwa umenisikiliza, utakuwa mfuasi wangu, umenifuatilia kwa makini. Kwa hiyo utachukua hatua. Na nataka niwaasii kitu kimoja, si kwamba lazima umtafute Dr. Chikalamoto akutatulie changamoto yako hizo. Katika watu waliopewa karama za kudiri na mambo ya watu, za kutatua matatizo ya watu, wapo watu wa namna nyingi sana. Kuna sisi wataalamu wa tiba za asilia, kuna mashehe, kuna wachungaji, wote wanaweza wakatatua hizi tatizo, haya matatizo tunayoyaelezea sisi hapa. Kwa hiyo wewe unaweza, mtu unayemwamini, ili mradi mtu unayokwenda kumpelekea shida yako awe ni mtu ambao unamwamini, anakusaidia mambo mengi. Lakini kama utakosa, usisite kuja kwa Daktari Chikalamoto, nitakutatulia hizo changamoto zako zinazokutatiza. Katika vipindi vilivyopita niliwaeleza kwamba kuna watu wanakuwa wanatumikishwa na wachawi pasina wao kujijua. Sasa nataka leo niwape, kwa sababu watu wanaweza wakajiuliza kwamba utajuaje kama unatumikishwa kichawi? Utajijuaje? Kwa sababu wachawi wana tabia moja, unapokuwa unafanyishwa hiyo kazi wanakufunga na mambo mengi sana. Yaani wewe unaanza kuchukulia haya mambo yanayonitokea ni mambo ya kawaida, unashindwa kujielewa. Kwa hiyo kuna dalili ambazo wewe utakazoziona kwamba zinakutokea katika maisha yako, katika changamoto, ujue kwamba hizi dalili ndizo alizoniambia Daktari Chikalamoto kwamba mimi nipo, kuna vitu ambavyo nimesajiliwa kwenye vyama vya kichawi. Ehe, kwa sababu kuna watu ambao wamesajiliwa kwenye hivyo vyama vya kichawi kwa ridhaa yao wao. Yaani wanashawishiwa, wanataenda taratibu taratibu, wanashawishiwa, hatimaye wanakuwa ni wafuasi kamili. Wanakuwa wafuasi ambao wapo katika hiyo kazi kwa hiari. Lakini kuna watu wengine ambao wanakuwa hawapo kwenye hiyo kazi kwa hiari. Kwa hiyo utajuaje? Nilishawapa baadhi ya changamoto, lakini vile vile utakapokuwa umeona unalala usiku, unaota ndoto za kutisha, unaota ndoto uko sehemu ambazo na watu usiowajua, uko kwenye makundi ya watu, au uko kwenye makundi ya watu ambao hawajavaa nguo, wako uchi, uko kwenye makundi ya watu ambao wanavaa nguo nyeusi, uko kwenye makundi ya watu ambao wanakuwa wako kizani, wako kwenye kiza, kuna mwanga na kiza, wanakuwa wako kwenye kiza. Au unaota ndoto ambazo uko unalima, labda wewe unafanyishwa kazi, unalima kwenye mashamba makubwa makubwa, unalima kwenye mabustani, unalima kwenye mashamba labda ya migomba ya ndizi. Wewe ukishaota hizo ndoto, jua tayari wewe unatumikishwa kwenye falume za kichawi. Unanielewa? Ukishaamka asubuhi ukaona kwamba mwili wako umevunjika vunjika, au kila ukitaka kuamka unasikia uvivu unarudi kulala. Kila ukitaka kuamka unasikia uvivu unarudi kulala. Na wewe unakuwa ni mtu wa kusahau sahau. Yaani mnakuwa mmepanga na mtu ahadi, lakini wewe mtu anakuja unasema, ah, aisee, nilikuwa nimepitiwa. Yaani kila jambo wewe ni kupitiwa. Ujue kwamba wewe ni mtu ambaye tayari umesajiliwa kwenye kundi za wachawi. Ujue wewe uko kwenye kundi la wachawi. Ukisha kuwa unapita kwenye kundi la watu, wanakugeuka kukutazama. Ukifika labda kwenye misiba au kwenye sherehe, watu wengine wanaona kwamba kuangaliwa na kila mtu labda ni superstar mnasema, lakini unaweza kuwa watu kuna kitu wamekiona kwako ambacho kuna watu kimewatisha. Wewe unaona ni kawaida. Kwa nini watu kila wewe ukipita kwenye mjumuiko wa watu, umeenda sehemu nyingine, umeenda sehemu hii, unakuta watu wanakushangaa shangaa?
Jua kwamba hizo ni dalili za kwamba wewe uko umesajiliwa kwenye mazingira ya kichawi, kwenye chama cha wachawi. Kwa hiyo ndugu zangu, si kwamba kuna mtu special wa kuungwa kwenye chama cha wachawi. Mtu yoyote ukiwa uko dhaifu, ukiwa una kinga, watakuunganisha tu, utakuwa mfuasi wao. Kwa hiyo hebu jiokoe na jiondoe uko unakoishi katika maisha hayo ya kitumwa. Kwa hiyo ndugu yangu, nadhani kwa leo mtakuwa mmenielewa katika mada hii nilikuwa ninamaanisha nini, kwamba dalili za kujua kwamba wewe umejiunganishwa kwenye kundi la wachawi, vitu vitakavyokuwa vimekutokea utakapokuwa umeviona hivyo, hebu njoo nikuambie ni jinsi gani ya kutoka kwenye hizo changamoto ulizokuwa nazo. Asanteni kwa kunisikiliza. Dr. Chikalamoto. Kwa mawasiliano nipigie namba 0784994048 na endelea kusubscribe chaneli yetu na usisahau kulike. Unapomaliza tu kuangalia una like hapo, unabonyeza kengele ili na wengine elimu hii wafikie ili wapate ufumbuzi katika maisha yao. Asanteni kwa kunisikiliza na karibuni sana.